Call for a lifestyle audit of public servants. The speaker said that he was ready for the same and that all leaders should undergo the audit. The speaker, who was accompanied by the devolution CS Eugene Wamalwa doing a burial ceremony in Tongaren, also called for heavy penalty for those found engaging in contraband business.
Kuna sukari ambayo imepatikana ambayo sio sukari nzuri kutoka nje, na mimi nataka watu wa Western wakuwe macho, sababu sukari inayotoka hapa kwetu, sukari ya Nzoia, sukari ya Mumias, hii sukari inatoka hapa is the best sugar in the Republic of Kenya. Na hii region yote ndio tunapeana sukari kwa Kenya. Na watu wakitoa sukari kutoka nje ambayo iko na sumu, inaanza kuharibu mafactory zetu za hapa, na mwishowe hata watu wataanza kutumia sukari sababu wanaanza kuogopa inaweza leta kansa ama ilete sumu ya kuwadhuru.
Ile bajeti haijalenga mwananchi wa kawaida masikini. Tunafikiri sisi kama wabunge tutaketi chini kupitia kwa Public Financial Bill tufanye marekebisho ili mama mboga yule ambaye anang'ang'ana kila siku asikuwe na mzigo wa kulipa ushuru ambao ni mkubwa sana katika hii nchi ya Kenya.
Mheshimiwa Rais ametangaza mambo ya ufisadi, na nataka niwahakikishie kwamba unajua ile Senate sisi ndio tunafanya nini? Tunachunguza mambo ya ugatuzi, county governments, na hiyo ufisadi ile corruption ambayo sasa wametangaza kama vita inakuja kwa counties. Kwa hivyo we are putting the county governments on notice that kama mtaembezzle pesa yote, mkuwe tayari kubeba msalaba yenu. Na mimi naunga mkono Mheshimiwa Rais vile amesema kwamba wacha watu wafanye lifestyle audit, ndio tujue kama wewe uliandikwa juzi, umefanya mwaka moja peke yake na uko na supermarket, wewe umetoa pesa hii wapi?
Still on the contraband sugar issue.